Mia tunamaliza uhakika. Ye Unyamwezi hapa.
Wajasiriamali wadogo wa Halmashauri ya Mji Newala wametakiwa kukata kitambulisho cha mjasiriamali ili wapate fursa mbalimbali zikiwemo za mkopo wa asilimia 7 pamoja na kutambuliwa rasmi na kuepuka usumbufu wa taasisi zinazokusanya kodi, tozo na ushuru. Hayo yameelezwa na Afisa Maendeleo ya Jamii wa halmashauri hiyo anayeratibu vitambulisho vya mjasiriamali Ndugu Kaondo Ali, ambaye amewaomba wafanyabiashara hao wadogo kuchangamkia fursa hiyo.
Kwa jina naitwa Kaondo Musa Ali, ni afisa maendeleo ya jamii kutokea halmashauri ya mji Newala, lakini pia nahusika na uratibu wa hivi vitambulisho vya mjasiriamali. Vitambulisho hivi kwanza vinasimamiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake pia na makundi maalum. Na vitambulisho hivi vilikuwepo hapo nyuma, lakini baadaye vilisitishwa na vilirejea tena mwaka jana, ambapo sasa vinakuwa vinagawiwa kwa wajasiriamali, lakini kuna taratibu ambazo tunazifuata. Kwanza hatufanyi kazi sisi peke yetu, kwa maana tunashirikiana na maafisa biashara kujidhihirishia kwamba kweli huyu mtu ni mjasiriamali mdogo. Ni kwanza mtaji wake hautakiwi kuzidi kiasi cha fedha milioni 1. Ina maana mtaji unaweza ukaanzia shilingi 1 mpaka milioni 1. Ukizidi tu milioni 1, sasa huyo itabidi afike ofisi za TRA, kwa maana huyo tunamtoa kwenye kundi lile la wafanyabiashara ndogo ndogo ama wajasiriamali. Kwa hiyo mtu mwenye mtaji milioni 1 na laki 1, milioni 1 na laki 2, huyo hana sifa ya kupata hichi kitambulisho cha mjasiriamali. Na mauzo yake kwa mwaka hayatakiwi yazidi shilingi milioni 4. Kwa hiyo mauzo yakizidi milioni 4 ndani ya mwaka, huyo sasa tunamtemu kama sio tena mjasiriamali mdogo, huyo itabidi tumweke katika kundi lile la wafanyabiashara ambao wana sifa za kukata leseni na kuweza kulipa kodi kwa kutumia leseni. Walengwa sasa wapo wakina mama lishe, baba lishe, vijana maafisa usafirishaji kwa jina maarufu ni bodaboda, lakini pia kwa mafundi cherehani, kwa wale mafundi cherehani anatakiwa asizidishe cherehani mbili, kwa maana mashine zisizidi mbili. Lakini pia kwa wale wauza mboga mboga, kwa mfano tukienda kule bandari kavu, lakini pia kuna wauza samaki pale stendi au hata sokoni ndani. Lakini pia hivi vitambulisho ni mahususi kabisa kwa wale watembeza biashara ndogo ndogo ambao wanatembeza kwa miguu, ambao hawana makazi maalum, yani hawana vibanda vya kudumu. Faida kubwa za hivi vitambulisho kwa sasa hivi tuna mikopo ya asilimia 7. Ukifika katika benki ya NMB, mjasiriamali akiwa na kitambulisho hiki moja kwa moja anakuwa na uhakika wa kupatiwa mkopo, ambao mkopo huo ni kuanzia kima cha chini ni shilingi 500,000 na kima cha juu ni shilingi milioni 1, ambapo mjasiriamali huyu hatakiwi kuwekea kitu chochote kama dhamana, ila dhamana ni kile kitambulisho chake ambacho kimetoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watu wenye makundi maalum. Lakini pia faida nyingine ya hiki kitambulisho ni kwamba kinamsaidia mjasiriamali kutambulika katika mifumo ya kiserikali. Kwa mwisho wa siku hata serikali ikitaka kubaini kwamba tuna wajasiriamali wangapi, kwa hiyo kwa kutumia huu mfumo moja kwa moja inaweza ikapakua na kujua kwamba tuna wajasiriamali kadhaa kwa makundi yao tofauti tofauti. Lakini pia faida nyingine kubwa ambayo ningewasihi wajasiriamali waweze kutafuta au kukata hiki kitambulisho ni kwamba kinampunguzia ile adha ya kusumbuliwa na TRA, kwa maana akishaonesha hichi kitambulisho moja kwa moja anaonekana kwamba huyu kweli ni mjasiriamali mdogo na bidhaa zake ama biashara yake hawezi kumudu gharama za leseni.